Kisha twawaambia huyu Abu Muawiya ashasema mimi niko tayari kukaa nao waniambie makosa yangu, kisha nijitetee kielimu kivitabu, tufanye sulhu. Ikinibainikia mimi na makosa nitadhihirisha mbele za watu mimi ni mkosa, natubia, ndugu zangu wamenikinaishia hoja. Kama ikidhihiri kwamba mimi nipo katika haki, wao ndo wawaambie watu tuna makosa sisi kumtenga ndugu yetu. Hawataki, wallahi hawataki, wanakwepa, wanamuogopa. Na wanamuogopa kwa sababu anajua ana hoja. Wallahi wanamuogopa kwa sababu anajua ana hoja, hawataki hata kusikia, hawataki. Akasema Mafuta anakaa anamjibu Abu, anjibizana na Abu Idi Sufi la mashaka, kana salafi huyu, lete hoja. Na ukichunguza Kasim Mafuta, kila salafi mwenye hoja madhubuti dhidi yake anakwepa, hamjibu. Hiyo chunguzeni, mtabainikiwa hivyo.
نعم شيخ.
إن كان ما قلته حقا فهؤلاء اتبعوا أهواءهم.
نعم.
Kwa hiyo njia kama ni manhaji ni moja, na kama dawa ni hiyo tunavyoamini ndivyo ulivyo, basi ulikuwa ni kujenga safari ya kuweza kushirikiana kufanya dawa pamoja, kama kuna misingi ambayo inaendana baina yetu na baina yako.
Ndio.
Sasa leo unaulizwa huyu mtu vipi? Unafahamu vizuri? Kwa nini usiwaambie watu sisi na yeye, yani ayaseme maneno haya aliyoniambia mie kule, sisi na huyu manhaji yetu ni hii, lakini tatizo lake anshirikiana na watu ambao sisi hatuwataki. Kwa nini usiwajibu watu hivi? Tena ukamtaja huyu mwenye kiini cha mazungumzo.
نعم شيخ.
إن كان ما قلته حقا فهؤلاء اتبعوا أهواءهم.
نعم.
Katika mji wa Moshi kulikuwa kuna semina ya kielimu wakifanya ndugu zetu hawa masalafi, masalafia jadida, na katika hiyo semina kuna utata umejitokeza. Utata umekuja vipi? Wakati wa maswali, katika wale waliohudhuria kwenye semina, taban wengine ni wanafunzi, wengine ni walimu, wakauliza maswali. Katika maswali waliouliza,
Kuna swali hapa lina kama karatasi 5 au 4 au 5, lakini swali hilo moja, lakini linaulizwa zaidi ya mara 4 au 5. Swali lenyewe ngoja nisome hili moja, alafu na hayo mengine yanafanana, labda sigha tuna uandishi, lakini yanafanana. Kasema huyu Sheikh Allah kubarik na pia kubarik, akusudia Sheikh alikuwa katika kiti hapa somi. Vipi kuhusu huyu kijana wa Zanzibar Muhammad Bachu, kuhusu kudai kwake kuwa ni salafi? Nasema Sheikh niliwapelekea swali, kila mmoja asema huyu si Mzanzibari na huyu Mzanzibari, haya mnaiva chungu kimoja lako hilo.
bwana aliyejibu akasema jawabu hili ni fupi tu, masalafi wote wanajulikana, yani ahlu sunna wote wanajulikana, ahlu sunna wote wanajulikana. Ukitaka kumjua huyu ahlu sunna au si ahlu sunna, ajulikana. Sisi masalafi tujuana, tunashirikiana, tuko pamoja. Na nyie mkitaka kumjua kwamba huyu mtu ni katika watu wa sunna, yani mie au si watu wa sunna, angalieni tu anafuatana na nani tu, wale watu wanafuatana fuatana nao, basi utajua kwamba huyu si mtu wa sunna au ni mtu wa sunna. Lakini jawabu lake la kusudia kwamba huyu si mtu wa sunna. Kwa nini? Sababu hayupo na sisi, yupo na watu fulani. Katika watu waliotajwa akatajwa mtu mmoja anaitwa Abu Qatada.
Lakini jawabu yake ishatangulia hapa. Jawabu yake imetangulia hapa kwa Imam Sufyan Ath-Thauri rahimahullahu ta'ala. Kauliza, kamuulizia nani? Kamuulizia nani ikhwa wakati nakati hapa? Ha? Kamuulizia Ar-Rabi', madhhabi yake ni yapi? Akajibiwa As-Sunna. Akauliza tena man bitanatuhu, marafiki zake ni wepi? Akaambiwa Akajibu fahuwa qadari. Wazi? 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 Marafiki zake ni wepi? Marafiki zake ni wepi? Abu Qatada, Bahiru, kuna mmoja ni miongoni mwa wafanya kampeni wa William Ruto, ndio Abu Qatada, eh? Ndio kampeni wa Ruto. Haya.
Zanzibar mwenzetu, yeye ndo aliachiwa kibarua cha kujibu swali, yeye ndo alipewa kadi moja nyekundu, moja ya manjano. Twakuuliza, huyu ni mtu wa sunna au si mtu wa sunna? Mbili unazo mkononi, ima umpe angalau manjano ni onyo, ukicheza faulu tena tutakutoa, au moja kwa moja red card. Nikapigwa red card ya moja kwa moja, wala sijacheza faulu bado. Ni uonevu unakuwa. Sasa kwanza tumwanza huyu katika mazungumzo. Sheikh, kwa nini unatoa red card faulu hiyo basi? Sasa jambo la kwanza ambalo nataka nyinyi mlifahamu hapa na mlitie katika akili zenu vizuri. Tuna mzozo sisi baina yetu na hawa jamaa. Hili jambo ni maarufu, nadhani watu wanalijua. Sasa hivi imekuwa wanapata visingizio vya kusingizia sababu ya mzozo wetu na kwa nini mimi ni mzushi kwao. Nyie pengine mwaona da jamaa mtu wa sunna kweli kweli, sio? Ndio mnaacha mambo yenu mnakuja mnasoma. Nyie mwaona hivyo. Lakini mbele yao ni mzushi kweli kweli. Hana maana pesa mbili. Sasa hivi imekuwa hivyo. Kwa nini? Hatushirikiani nao. Tunapingana nao katika baadhi ya mambo. Sasa ishu yangu si kwamba tunapingana au hatupingani. Ishu usiwadanganye watu. Waambie watu sababu ya msingi ambayo mimi na wewe hatuelewani. Usikamate vijisababu vya kushikashika. Sasa hivi ndio amemshika huyo Abu Qatada. Mara nyingine anasema ashirikiana na watu Nurdin Kishki. Juzi hapa palifanyika hapa mambo wakataja Nurdin Kishki. Watu wake Nurdin Kishki, kwa hivyo si mtu wa sunna. Kwa nini vinashikwa vijisababu sababu vya visivyokuwa na msingi? Sasa naanza hapa kwenye mazungumzo yangu leo. Muda mrefu sana ili jambo silizungumza hapa. Nililiashiria kidogo nilivyokuwa Tanga juzi, ili tu watu wapate kufahamu chanzo cha sisi na hawa mzozo ni nini. Na uko mwanzo, je, walikuwa wanazingatia mimi ni mtu wa sunna au si mtu wa sunna? Mpaka hivi sasa ije iwe hafai si mtu wa sunna. Mwanzo ilikuwaje mambo? Sikizeni vizuri kwa ufupi sana yani. Kwa sababu sitaki kulizungumza hili sana sana, nataka nilizungumze hili la dua kumwombea asiyekuwa Muislamu. Asili hasa ya mambo ilivyo, mwanzoni ilikuwa namo kipindi cha miaka 2018 taban. Kwa wanaokumbuka, hapa msikitini kwetu ulifanyika muhadhara hapa kwenye kiti hiki na kimeza hiki na mswala huu hapa. Muhadhara huo walikuja kufanya hawa vimoro hawa ndo hao majadida hao, masalafia jadida hao walikuja kufanya muhadhara hapa. Mhadhara ulikuwa unazungumzia nini? Muhadhara ulikuwa unazungumzia fadhila za maswahaba na matusi ya mashia juu ya maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa akazungumza mzungumzaji wa kwanza, nakumbuka alikuwa Abu Atiya. Akazungumza mzungumzaji wa pili alikuwa ni Abdurrahman Awesu. Hao walizungumzia fadhila za maswahaba. Mzungumzaji wa tatu akawa ni Ustaz Chichi. Nani alikuwa? Ustaz Juma, ulikuwepo kipindi hicho? Ndio. Sheikh Mtoki, ulikuwepo wewe? Nadhani hao watakuwa wanakumbuka. Mzungumzaji wa tatu alikuwa Sheikh Hamis, ulikuwepo eh? 2018 hiyo. Kwa wenye kumbukumbu watakuwa wanakumbuka vizuri hapa. Mzungumzaji wa nne akawa ni huyo kiongozi wa hawa majadida wote hapa Zanzibar, ndio huyo aloulizwa hilo swali akapewa kibarua jibu Pemba mwenzio huyo. Ndio akawa yeye mzungumzaji wa mwisho kufunga mazungumzo. Wakati huo mazungumzo yanaendelea, mimi nilikuwa nimekaa hapa. Hapa. Nazungumza mzungumzaji wa kwanza, wa pili, mimi niko hapa. Sasa nikamuuliza huyo mzungumzaji wa mwisho ambaye ndo alojibu hilo swali kuambia watu mimi si mtu wa sunna kwa sababu ya Abu Qatada. Nikamuuliza kabla yeye kupanda kuzungumza, nani wa mwisho ambaye atafunga mnyororo wa mazungumzo hapa?
Akasema mie. Wewe je, naweza mimi kupata fursa ya kuzungumza baada yako kisha mimi ndo nikafunga? Akasema sawa. Kipindi hicho sijawa bado mwehu, maana sasa hivi naonekana mwehu, mpumbavu, mropokaji. Kipindi hicho napewa nafasi ya kuzungumza mbele yao, sawa, lakini usirefushe tu kwa sababu muda ushakwenda, na kweli ilikuwa mhadhara mrefu, na mhadhara yetu ilikuwa baada al-maghrib na baina al-maghrib na isha. Bwana huyu alipomaliza kuzungumza, nikapanda mimi hapa, nikakaa hapa nikazungumza. Mazungumzo yangu yalikuwa ni mafupi, kuwahimiza watu kushikamana na ilmu na wanaovyuoni. Nikachukumia maelezo ya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala akisema, al-ilmu qala Allah wa qala rasuluhu wa qala sahabatu hum ulul irfani mal ilmu nasbaka lil khilafi safaha baina qawli rasul wa baina qawli fulan. Hizi nasaha nikatoa. Zile nasaha nilipomaliza, wakati nazungumza mimi naona nyuso, yani kama unajua watu wakiwa wanasubiri jambo, yani kwamba ima wanakusubiri ukosee au wanasubiri upate. Unajua zile sura zilivyo, watu wanasubiri. Si unaona mpira watu wakiwa wanaangalia, jamaa anapiga chenga chini ya goli, watu wanakaje? Wanasubiri litaingia haliingii, likiingia wanafanyaje? Wanaruka, wengine visugudi, na kama halijaingia ile akampiga mtungumi nyuma huko. Ndio kama hivyo ilikuwa. Mimi nazungumza lakini naona watu wako atasema nini? Basi nikazungumza mazungumzo haya ya kawaida. Tulipomaliza mazungumzo yale, maliza kuswalisha, niliswalisha mimi hapa. Baada ya kuswalisha naona watu wanakuja makundi kwa makundi, rafiki yangu, kukumbatiana, kupeana mkono, umetufurahisha. Kipindi hicho bado sijawa mropokaji mwenda wazimu. Maana sasa hivi pengine nishagongwa na gari, ubongo umezunguka. Unajua mtu ukipata ajali ubongo unafanya kuzunguka, una mambo mengine unakuwa huyajui tena, unakuwa mropokaji tena. Kipindi hicho bado mzima, sijagongwa na gari wala sijaenda jela, maana ukienda jela pia unachanganyikiwa huko. Basi wakaja bwana rafiki zangu, tukakumbatiana. Mmoja anaitwa Hasnu, yupo hapa, Abu Muhammad Hasnu, anasema yani maneno tulikuwa tunasikia tukiambiwa kuhusu wewe tofauti kabisa na tulivyosikia leo, safi kabisa, mashallah. Pale chini ya mlango ule pale, kizingiti cha mlango kingekuwa kinasema kingesema. Basi watu wakafurahi kweli kweli, alhamdulillah tumepata. Wakati huo tunakumbatiana, huyu bwana aliyesema leo mie si salafi, si mtu wa sunna kwa sababu ya Abu Qatada, wakati huo kuonyesha kwamba yeye kafurahi zaidi kuliko wote, kuonyesha kwamba yeye alifurahi zaidi kuliko wote, na yeye ndo kiongozi wa hawa watu. Akawa ananongonezana na mtu hapa, huyu Nasor hapa miwani, mwamjua nyote, imamu wa msikiti huu hapa chini, sisi tumuita Nasor Albani, huyu hapo msikiti huu. Akamwambia, bwana huyu mtu bwana si wa kumkosa. Umesikia alivyozungumza? Sasa nakupa kazi, mtafute siri siri, kaa naye, mwambie tunataka kumpangia ratiba aje kuanza kutoa khutba na kutoa darsa katika misikiti yetu. Kipindi hicho sijawa mropokaji bado na akili zangu timamu. Kipindi hicho huyo huyo ambaye ndo kapewa jawabu kwa ajibu alikuwa anasema hivyo mwanzo. Kweli yule bwana akaja akanifuata kiofisi kile pale, akanambia, bwana nimetumwa. Nani kakutuma? Fulani, huyo Salim kiongozi wetu yule. Kiongozi wenu, sawa. Kakutuma vipi? Bila shaka mazungumzo yalikuwa mengi, lakini naitaka hii pointi. Kantuma nije kwamba nikwambie kwamba amefurahishwa na mazungumzo yako aliyozungumza, amekukubali. Kwa hivyo kuna nidhamu zitaandaliwa, uje utoe khutba, na Ijumaa ya kwanza utaanza msikiti huu huu hapa huu wa Vimoro huo mnauona sasa hivi hapo, mimi nikipita hapo kama nanuka mavi hapo. Naambiwa khutba ya kwanza utakuja kutoa hapa. Haya, mimi sina tatizo. Basi tukakubaliana, mimi nikakubali hilo jambo. Mwanzo mambo yalikuwa hivyo. Sawa? Tukakubaliana vizuri, mimi nikakubali. Sasa kati na kati ya hicho, kabla ya kuanza hizo ratiba zilizopangwa, tukipishana hapo ikawa au kina Hasnu wote, unajua ile mkipishana kama mna pikipiki mnapigiana oni, si mnajua mchezo huo? Baba boda boda wao wenyewe wanajuana wenyewe. Basi kipindi hicho ilikuwa raha, kama unapishana hivyo na Hasnu sijui nini, anakupigia hivi pa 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 pa, naona inua mkono hivi, raha kabisa. Kipindi hicho mie nilikuwa salafi, mtu wa sunna. Basi bwana, mambo yakabadilika ndani ya kipindi hicho hicho kati na kati, na Mwenyezi Mungu akajalia sikuanza kutoa khutba popote katika misikiti yao. Kwa hilo namshukuru Allah jalla jalalu.
Ghafla ikaja taarifa kwamba Abu Muawiya, maarufu Abu Muawiya hapa kwetu, ana safari ya kutoka Yaman kuja Zanzibar hapa, na akifika ataka kufanya mihadhara na nini na nini. Zilipotoka taarifa hizi, hawa watu hawa masalafi wetu hawa majadida wakaanza kutoa tahadhari kwamba huyo mtu anakuja huyo asisikilizwe, asipokelewe, asifanye nini. Sasa mimi nishakubaliana, nishafungamana mahada, nitashirikiana nao katika misikiti yao na khutba na nini, na najua huyo anakuja ndugu yetu mtu wa sunna. Naumiza kichwa nini sasa? Yaani upuzi upuzi huu unaniumiza kichwa kweli, huwa siupendi sana. Na mimi sitaki mambo ya kike, huwa nataka tukae tuzungumze, tatizo nini? Ukifunga funga mambo mimi hunipati. Niambie nini tatizo? Wewe si mwanamume na mimi mwanamume, wewe umesoma mimi nimesoma. Fungua vitabu. Hasa alipokuja huyu Abu Muawiya, hawa akawa wanatoa matangazo kwa asipokelewe asipokelewe. Mimi nikasema hapana. Huyu akifika kabla ya chochote, mimi itabidi nikutane naye nizungumze naye, nini tatizo? Mbona hawa kabla wewe kufika wameanza kutoa tahadhari kuhusu wewe? Tukakutana katika msikiti mmoja hapo Kwarara, sijui wapi, tukazungumza, akanifahamisha mengi tu, tukazungumza mengi. Baada ya mazungumzo yale, mimi nikaridhika moyo wangu kwamba huyu mtu hana matatizo kabisa, hana matatizo. Haya, kwa hiyo akaomba kufanya muhadhara hapa msikitini kwetu. Msisahau kwamba miezi michache iliyopita walikuja wao hapa kufanya ile muhadhara Mashia. Miezi miwili mitatu mbele baadaye tukatangaza sisi muhadhara kufanya hapa siku ya Jumapili, ilikuwa mwaka huo 2018. Hawa watu kuonyesha kwamba kipindi hicho mimi ni mwenzao na wanaitakidi huyu mwenzetu, wakanipigia simu nyingi kweli kweli, mpaka nyingine nilikuwa nashangaa au watu walikuwa wakinipigia simu. Bwana mmoja anaitwa Abu Mubarak, Dar es Salaam, tulikuwa tunajuana kipindi mimi nasoma Dar es Salaam, nilikuwa nafanya kazi msikiti mmoja nasomesha, nimeajiriwa hivi chuoni kusomesha, wakati nasoma huko nimeajiriwa nafanya kazi. Basi tukajuana hapo, huyo bwana alikuwa anaswalia hapo. Miaka mingi imepita, siku nyingi zimepita, mimi nisharudi huku ananipigia simu ananiambia mie fulani, mpaka ananikumbusha, mpaka anakuja kichwani mwangu fulani, aha, fulani, haya vipi, kwema, salama, haya haya bwana, kupigia simu bwana, nimeagizwa na shura. Walikuwa na shura huko Kigamboni huko, masalafi wote wamekaa. Nini tatizo bwana? Tumesikia kuna Abu Muawiya hapo anakuja na ametangaza kufanya muhadhara msikitini kwako. Nasema sijui msikitini kwako, msikitini kwenu, kitu kama hicho. Kweli. Basi tukuomba bwana, shura imenituma nikwambie kwamba huyo bwana umzuie asifanye muhadhara, atapasua swafu ya watu wa sunna huyo. Simeelewa vizuri? Sababu nini? Hawezuia kwanza, baadaye tutafanya mazungumzo, mambo yote yatakaa sawa. Mimi unaniambia hivyo? Nakuuliza sababu unaniambia hivyo? Haya, barakallahu fik. Kakata simu. Nipe sababu. Huna sababu ya kunipa, acha watu wazungumze wapate faida bwana. Usilete mambo ya fitna fitna. Haya, wengine wakapiga simu kina Abdurrahman Aweso, hayo hayo mazungumzo. Nini tatizo? Sababu kubwa nilokuwa nikipewa, labda naambua anamtukana Sheikh Nassor Bachu. Nadhani walikuwa wanaitumia sababu hii ili uniingie ule ubaba. Hii dini Sheikh haina ubaba. Tumeelewana vizuri? Haina ubaba Sheikh. Kwenye haki kakosea, mwambie kakosea. Usivuke mipaka tu. Sasa huyo anamtukana Sheikh. Kabla ya muhadhara Jumamosi, muhadhara ulikuwa Jumapili, nikamwita yule bwana mule. Bwana, hapa tumetangaza muhadhara, tutakufanya muhadhara na wewe. Lakini vurugu lishakuwa kubwa sana. Na nukta kubwa iliyotajwa hapo, wao mtukana shekhe. Na wasema shekhe alikuwa si mtu wa sunna. Ndivyo hivyo mambo yalivyo. Akanilia viapo mule ofisini, na Muislamu akikulia kiapo tulia shekhe. Sawa, eh? Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Haya, akala viapo mule bwana, mimi hii basi mimi nikatosheka na hilo. Hajafanya hicho kitu basi. Muhadhara hapa ukasimama siku ya Jumapili na akazungumzia mada yake, bayanu salafiyati alhaqa min salafiyati almuzayyafa. Ni upi usalafi wa kweli, ni upi usalafi feki? Na mimi nilihudhuria, nilikuwa nimekaa nadhani hapa. Mimi mara nyingi huwa nakaa hapa pakiwa na mazungumzo, kikosa nafasi ndio hukaa hapa. Basi alipozungumza ile mada bwana, kumbe wale mabwana kule wakachukia kweli kweli. Kwa nini tumemwambia azuie lakini amefanyaje? Ameruhusu. Wakachukia. Mara baada ya wiki mbili mbele, wao wakatoa tangazo la kufanya muhadhara.
Wakatangaza kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Abu Zagar, wakatangaza huyu hatushirikiani naye tena, tumemkata. Kwa nini? Kwa sababu anaamiliana na Abu Muawiya. Mimi likazidi kunikera hili jambo, mbona hivi mambo yanakuwa makubwa? Yaani kwa sababu ya huyu mtu wanakatana, wasemesha nini? Nikampigia simu huyu bwana Nasoro ambaye yeye ndo alikuwa ametumwa kuja kuzungumza na mimi kuhusu zile ratiba za kutoa hutuba na nini. Tulielewana sana huyu bwana, alhamdulillah, si mtu mkorofi sana hivyo, basi tu ni huo ujadida unamsumbua. Alipokuja huyu bwana kipindi kile nakaa Jumbi mie kule, alinifuata kule mashallah, akaja tukakaa msikitini kule, msikitini kwetu Ibn Baz, tukazungumza mengi. Akasema aliyosema sina haja ya kuyasema hapa, lakini akanambia inshallah itakaa sawa haya. Mimi nikamuuliza huyu kiongozi wa masalafi wote yuko wapi? Nataka nikae naye nizungumze naye mwenyewe, sababu mimi naonekana nimefanya makosa kumruhusu Abu Muawiya kufanya muhadhara, halafu naona kuna watu wengine washakatwa washatengwa, ili jambo linakuwa kubwa. Kwa nini hivi? Hebu tukaeni basi tuzungumze. Uwezekano wa kuzungumza upo? Anasema uwezekano upo. Basi kwa nini tusizungumze? Tutarembeleana maneno, tutakatana. Twendeni. Ananiambia hayupo, yuko Pemba. Yuko Pemba? Nipe namba yake ya simu. Nikachukua namba yake ya simu mimi nikampigia. Sawa eh? Nikampigia tukazungumza takriban saa moja kwenye simu. Na Mwenyezi Mungu alijalia mimi simu yangu huwa mara nyingi ina rekodi. Na rekodi naweza nikafuta, maana ndio wanajaa kwa siku, unaweza kuzungumza na simu watu 10, 20, 30, rekodi simu inajaa. Lakini rekodi muhimu sizifuti, kwa sababu ni kumbukumbu. Na hili lilikuwa ni tukio muhimu kwangu sana, sababu nilikuwa nahisi mbele huko kuna mambo yatakuja kutokea, kuna mambo nitatakiwa kutoa ushahidi kudhibiti manake. Na ndio leo hapa nazungumza kwa kifua kipana kwa sababu ushahidi ninao. Mwaka 2018 recording kikusikizisha kama jana. Nayo utanidanganya vipi? Hadanganya mbele za watu, nimekurekodi. Danganya, nimekurekodi. Huyu bwana tukazungumza mengi. Sasa katika yale aliyozungumza sasa hivi anadanganya watu, sio salafi kwa sababu yuko na Abu, basi sema waambie watu ukweli. Basi angalau ungenipa yellow card ukasema huyu angalau ana ishara ya harufu ya sunna, lakini sisi hashirikiani na sisi, sema hivyo basi angalau yellow card. Lakini kwa nini watu red card moja kwa moja? Sasa huyu bwana katika maneno aliyoyasema, yashikeni vizuri haya. Na haya maneno insha Allah tawaambia wanaoshughulikia hizi darasa zetu, ikitoka hii darasa wayapachike, nitawapa mle. Yapachikeni watu wasikie maneno. Huyu bwana aliniambia, sisi bwana na wewe tunaona manhaji yetu ni sawa. Sisi na wewe, manhaji manake ni mwenendo, ni mfumo. Mfumo wetu sisi na mfumo wako ni sawa, twadhania kheri hivyo. Na tayari ananikumbusha sasa, nilikuwa nishamtuma mtu aje akwambie tuko tayari kushirikiana na wewe. Kweli uongo? Namwambia kweli. Ndio, akanirejeshea mrejesho, kanambia mazungumzo yalikwenda vizuri. Kweli. Lakini kwa vile tumekuona umeamua kushirikiana na mtu fulani, akamtaja wewe Abu Muawiya, basi tukaamua sisi tuachane na wewe, lakini sisi na wewe tuamini kwamba manhaji yetu, mfumo wetu ni mfumo mmoja.
Tayeb, bismillahir rahmanir rahim. Ndugu yangu Muhammad,
Naam.
mimi nashukuru kwamba umenipigia simu leo, ingawa nadhani utakuwa kidogo umefanya kuchelewa kunipigia simu,
Ndio. Ndio.
kwa sababu mwanzoni nakumbuka tulikutana mimi na wewe darajani Mozambique pale
Ndio.
mara ya mwanzo kabisa tulipokuwa Binaleka, unakumbuka
Nakumbuka sana.
tulizungumza baadhi ya maneno, tukapeana ahwali za Kikwajuni na yanayoendelea, nikakushauri baadhi ya hali na hatua za kuchukua, basi tukaachana kwa mara ya mwanzo.
Ndio. Ndio. Mm.
Lakini baada ya nadwa ile tuliofanya pale msikitini Masingini, msikitini kwako pale, msikitini kwenu, mimi nilimpa maelekezo Abu Nasra mkutane mzungumze.
Ndio. Mm. Ndio.
Nadhani mazungumzo ya mwanzo yalienda vizuri kwa namna alivyoniletea jawabu,
Kabisa.
lakini subhanallah, yakaa vizuri, tukasikia tangazo lile, lakini tangazo kadhalika na baada ya muhadhara uliofanyika na siku ile uliofanya pale Masingini, yale ambayo tuliyasikia kutoka kwako baada ya muhadhara ule,
Ndio. Ndio.
kadhalika na kalima nyingine, tukashtushwa.
Mhm.
Binafsi nikaona kwamba mlizungumza vizuri na Abu Nasra, lakini naye amekuja mengine na yakiwa yako makali kidogo.
Ndio.
Sasa basi labda umekinai na yale ambayo umeelezwa na wale waliokufikia baada yaani kinyume chetu.
Kweli.
Sisi tukaamua kwa sababu sina wewe uzuri hatujapata amali wala kushirikiana katika jambo lolote zaidi ya ile nadwa siku ile, tukapokea vizuri, tukazungumza, tukamaliza, tukaondoka. Kwa hiyo tukaona katika yale uliyozungumza, basi sisi tuchukue hatua kunyamaza kimya. Kwa hiyo njia kama ni manhaji ni moja, na kama ni hiyo tunavyoamini ndivyo ulivyo, basi ulikuwa ni kujenga safari ya kuweza kushirikiana kufanya dawa pamoja, kama kuna misingi ambayo inaendana baina yetu na baina yako.
Ndio.
Kwa hiyo njia kama ni manhaji ni moja, na kama ni hiyo tunavyoamini ndivyo ulivyo, basi ulikuwa ni kujenga safari ya kuweza kushirikiana kufanya dawa pamoja, kama kuna misingi ambayo inaendana baina yetu na baina yako.
Ndio.
Lakini basi ikaje tukasikia hayo mengine, kwa sababu basi madhara yale maneno, na sasa hatua ni hizi, basi bismillah, wacha aende, labda baadaye tutakuja kubainikiwa na vinginevyo.
Ndio.
Lakini sasa ndio tumesikia hayo, na sasa tumetoa bayani kwa Abu Zagar, na sisi tumeisikia mwanzo mpaka mwisho.
Naam.
Lakini tumezungumza yeye tu Abu Zagar katika bayani ile.
Ndio.
Na tulikuwa lazima kuna baadhi ya mambo tuyazungumze ili watu tunawaambia wafahamu hatua zile jambo lilianzaje na likaishia vipi.
Ndio.
Kwa hiyo kila aliyesikiliza bila shaka atakuwa amefahamu, tena kwa namna aliofahamu ndo, lakini kwamba sisi kubwa tulilenga bayani kwa Abu Zagar, si kwako wala kwa mgeni mliye naye.
Ndio. Sasa leo unaulizwa huyu mtu vipi? Unafahamu vizuri? Kwa nini usiwaambie watu sisi na yeye, yani ayaseme maneno haya haya aliyoniambia mie kule, sisi na huyu manhaji yetu ni hii, lakini tatizo lake anashirikiana na watu ambao sisi hatuwataki. Kwa nini usiwajibu watu hivi? Tena ukamtaja huyu mwenye kiini cha mazungumzo, bwana, ugomvi wetu sisi na hawa au kina Kishki sijui nani, basi tuantafuta ya kusema tu, ugomvi wetu sisi na hawa ni Abu Muawiya. Na mimi nimewaambia sisi tuna mashiko ya maneno ya wanavyuoni. Kwa nini tuko na Abu Muawiya? Wanavyuoni wameruhusu. Wewe ukiona mtu fulani hafai, mimi naweza kuona anafaa, na tukaendeleza dini ikaenda mbele vizuri. Muhimu ni hoja. Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala aliulizwa siku moja, sikizeni vizuri hili swali, kwa nini sisi tuko na Abu Muawiya? Hii dini shekhe, usipeleke unavyotaka. Anaulizwa hivi, sikizeni vizuri hili swali.
اختلف بعض الدعاة في تجريح شخص أو تعديل، يعني بعض الدعاة عدل والبعض الآخر جرح، هل يلزم من ذلك تجريح من عدل؟
Idha ikhtalafa ba'dhu ad-du'ati fi tajrihi shakhsin au ta'dilihi, wakitofautiana baadhi ya mashekhe, mmoja anasema huyu Abu Muawiya hafai, mwingine anasema Abu Muawiya anafaa. Anasema yani baadhi ad-du'ati addal wa baadhi al-akhar jarrah, mwingine anasema anafaa, mwingine anasema hafai. Hal yalzamu min dhalika tajrihu man addal, je, inalazimika katika kesi hiyo sote tuseme kwamba hafai? Sawa, eh? Yule ambaye anamuona yule anafaa, yani kwa kesi inavyokwenda, kundi la hawa wanasema Abu Muawiya hafai, sisi tunasema anafaa. Sasa nyie maamuma mamuuliza shekhe, je, ni lazima tumtenge yule anayeona Abu Muawiya anafaa? Kwa sababu kuna mashekhe washasema hafai, yeye anasema anafaa, lazima tumtenge?
لا، ما يلزم.
ما يلزم من ذلك. طيب شيخ، نحن نعم
لا، ما يلزم. لأن الذي عدل عدل على حسب اعتقاده.
نعم.
إن أصاب فله أجران وإن أخطأ فله أجر.
Sheikh anasema Ibn Uthaymeen, la ma yalzam, hapana, hilo jambo halilazimu kwamba huyu kasema hafai, huyu kasema anafaa, kisha nyote mumtenge yule aliyosema anafaa. Hapana, hailazimu kufanya hivyo. Anamuuliza shekhe tena kwa mara pili, Sheikh, ma yalzamu min dhalik, hivi unasema kweli kwamba hailazimu kufanya hivyo? Sheikh anamjibu anamwambia, la ma yalzam, nakwambia hailazimiki kwamba sote tumuone huyo mtu hafai. Kwa nini? Lianna alladhi addala addala ala hasbi i'tiqadi, kwa sababu huyu alomuona mtu huyu anafaa amesema hivyo kwa itikadi yake, kakaa naye kampima, kaona huyu mtu anafaa. Anasema fa in asaba falahu ajr, ikiwa kapatia basi Allah atampa ujira mmoja. Wa in akhtaa falahu, fa in asaba falahu ajran wa in akhtaa falahu ajr wahid, ikiwa atakuwa amekosea atapata ujira mara ngapi? Ujira mara moja tu.
نعم، ولكن هو الذي عدل ما يلزم أننا نجرحه.
Muulizaji anamuuliza tena shekhe, walakin huwa alladhi addal, La yalzam annana nujarrihuhu. Sawa, ye kajitahidi kasema Abu Muawiya anafaa, sawa, hiyo kesi Mwenyezi Mungu atamlipa akipatia au kosea. Sisi wanafunzi hatulazimikiwi kumtenga, kumjeruhi, hata kama ndo kajitahidi yeye. Lakini huku kuna mashekhe wakubwa washasema huyo mtu hafai. Sisi wanafunzi lazima tuone kwamba huyo mtu hafai. Sikiza shekhe anamjibu kwa mara ya pili tena, anamwambia
شيخ؟
قلت لك لا، لا يلزم.
نعم نعم شيخ.
qultu laka la yalzam, nishakwambia hicho kitu hakilazimu. Kisha akasema muulizaji,
طيب نحن الآن شيخ نمر بمرحلة أن كثير من المساجد الآن الأخوة أصبحوا يطلقوا علينا يعني أننا مبتدعة وأننا ضلال، لأننا لم يعني نبدع من أرادوا أن يبدعوه أو يجرحوا من أرادوا أن يجرحوه، فهل هذا؟
والعياذ.
naam, nahnu, sikizeni vizuri hii kesi. Muulizaji anamwambia shekhe, nahnu alana namurru bimarhalatin, hivi sasa sisi tunapita katika kipindi, anna kathiran min almasajid alan, misikiti mingi katika misikiti yetu, alikhwa asbahu yutliqu alaina annana mubtadi'a wa annana dhulal, kuna ndugu zetu wanatuita sisi kwamba ni wazushi na sisi ni wapotevu. Yani kesi ni kama imetokezea hapa Zanzibar, kama hivi unavyoona hivi ilivyo. Asema huyo anamuuliza shekhe, kuna baadhi ya watu katika misikiti wanatuambia sisi ni nani? Ni watu wazushi, ni wapotevu. Liannana lam nubaddi' man aradu an yubaddi'uhu, kwa sababu sisi hatujamtenga na kumwita mtu wa bid'a yule ambaye wao wametaka tumwite mtu wa bid'a. Sawa na hawa vile wametaka tuseme Abu Muawiya hafai, sisi hatujaona hivyo, ikawa ni sababu ya kutufanyia kama hichi anachomuuliza huyu shekhe. Wametufanyia hivi. Anasema au nujarrih man aradu an yujarrihuhu, au sisi hatukumuona hafai, hatukumjeruhi yule ambaye wao wamemuona hafai. Kwa vile tumetofautiana nao katika hilo, wao wakaona tuta sisi ni nani? Ni wapotevu. Sikiza jawabu la shekhe aliyosema. Hii dini tunakwenda nayo kwa mujibu wa maelekezo wanavyoni.
نعم شيخ؟
إن كان ما قلته حقا فهؤلاء اتبعوا أهواءهم.
نعم. نعم شيخ؟
إن كان ما قلته حقا فهؤلاء اتبعوا أهواءهم.
نعم. نعم شيخ؟
إن كان ما قلته حقا فهؤلاء اتبعوا أهواءهم.
نعم.
Sheikh anasema in kana ma qultahu haqa, ikiwa hicho ulichokisema ni kweli, fahaula ittaba'u ahwaahum, au watu wanafuata matamanio ya nafsi zao. Ukimwona mtu analazimisha, lazima tumuone Abu Muawiya hafai. Mnaelewa vizuri ya mazungumzo. Sheikh anasema wanafuata nini hao? Watamfuata matamanio ya nafsi zao. Kwa hivyo sisi tuna hoja za msingi kumuona Abu Muawiya ndugu yetu anafaa. Kisha twawaambia huyo Abu Muawiya ashasema mimi niko tayari kukaa nao waniambie makosa yangu, kisha nijitetee kielimu kivitabu, tufanye sulhu. Ikinibainikia mimi na makosa nitadhihirisha mbele za watu mimi ni mkosa, natubia, ndugu zangu wamenikinaishia hoja. Kama ikidhihiri kwamba mimi nipo katika haki, wao ndo wawaambie watu tuna makosa sisi kumtenga ndugu yetu, hawataki. Haya, we kwenye hiyo kesi unahukumu vipi? Huyu yuko tayari kukaa na wewe, wewe sema a hatukae naye, atubie kwanza, akishakutubia ndo tutakaa naye. Mambo hayaendi hivyo. Kaa, lete vitabu tufunguliane kielimu. Abu Muawiya ameyatamka kwenye mhadhara hapa maneno hayo. Kwa hivyo Sheikh anasema watu hao wanafuata matamanio ya nafsi zao. Muulizaji akamwambia Sheikh barakallahu fik, Ibn Uthaymeen akamaliza kumwambia huyu bwana
بارك الله فيك يا شيخ. يا شيخ.
والمسائل الاجتهادية، المسائل الاجتهادية ما يجرح فيها الإنسان إلا إذا خالف السلف، إلا إذا خالف السلف.
نعم. نعم. نعم.
almas'alatu alijtihadiyya ma yujarrahu biha alinsan illa idha khalafa as-salaf. Katika masala haya kujitahidi, wewe umejitahidi, umeona kwa 1 2 3 huyu mtu hafai, na huyu kaona kwa 1 2 3 huyu mtu bado sheria inamuona anafaa. Katika masala haya mtu hatengwi mpaka akhalifu mtu manhaj ahlus sunna wal jamaa. Kwenye masala ya aqida mtu akikhalifu hapo utasema huyu mtu si mwenzetu. Ama katika masala ya jitihada tu hivi na hivi, basi sisi tulikuwa tuna hoja za msingi kwa maneno ya wanavyuoni kumuona kwamba Abu Muawiya anafaa, na mpaka leo tunasema hivyo hivyo, ndugu yetu, wala hatuna tatizo naye. Ili tumtenge, tumetangaza na tunasema tena leo, na mwenyewe yupo hapa Zanzibar hivi sasa, kasema hivi yuko tayari watu wajadiliane kielimu, makosa yangu 1 2 3, sasa nisikilizeni najitetea 1 2 3 kivitabu. Ikibainika yeye ana mapungufu, yuko tayari kukiri. Si vikao vinarekodiwa, watu watasikiliza. Na ikibainika nyinyi mna matatizo, inabidi nyinyi ndio mseme mbele za watu tumemdhulumu muda mrefu.
Wallahi hawataki, wanakwepa, wanamuogopa. Na wanamuogopa kwa sababu anajua ana hoja. Wallahi wanamuogopa kwa sababu anajua ana hoja. Hawataki hata kusikia, hawataki. Kasim Mafuta anakaa anamjibu Abu, anjibizana na Abu Idi Sufi la mashaka. Kana salafi huyu, lete hoja. Na ukichunguza Kasim Mafuta, kila salafi mwenye hoja madhubuti dhidi yake anakwepa, hamjibu. Hiyo chunguzeni, mtabainikiwa hivyo. Haya, kwa hivyo hii ni kesi nilikuwa nataka nieleze, imechukua muda mrefu hii, ingawa sio ya mazungumzo yetu, lakini nataka mupate kiini cha mazungumzo. Waambieni watu wa ukweli, msiwadanganye. Muhammad Bachu na nyinyi mmetofautiana wapi? Msitaje vijisababu, si Kishki, si kenda kwa Abu Katada, kenda kutoa mawaidha kwa Bahero, si nani huyo Salim Barahiani. Lakini sababu ya msingi ni Abu Muawiya. Na wenyewe mwanzo walikiri kwamba wewe ni tunakukubali, manhaji yetu ni moja, lakini kwa sababu ya huyu hatutaki tena na wewe. Ni hivyo ndio mzozo wetu umeanzia hapo. Kwa hivyo hiyo kesi, ili jawabu la huyo kwanza, awaambie watu kweli, asiwadanganye. Ni yeye aliyesema mwanzo sisi ni tuko manhaji moja na hao, kisha leo anakuja kuambia watu huyo hilo moja.